Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Naam, ilikuwa inatosha tu tangu walivyoanza mzungumzaji wa kwanza Sheikh Yahya Yusuf jazahullahu khaira, vile vile Sheikh Juma Ikus barakallahu fihi, na vile vile Sheikh Hassan Muhammadain, kulluhum jazahumullahu khaira. Yalikuwa natosha, na vile vile taaliki zinazoendelea kutolewa na Sheikh Yahya Mrisho ilikuwa inatosha. Lakini ala kulin, vile vile tukiangalia wanachuoni wa zama hizi, al-Imam Ibn Baz rahimahullah, vile vile naye aliulizwa na waumini kuhusu Abu Bakar, fadhila za Abu Bakar. Yeye akasema nitawajibu kama alivyojibu kijana wa Ali radhiallahu anhu ambaye ni Muhammad bin Ali. Muhammad bin Ali mtoto wa Ali radhiallahu anhu alimuuliza baba yake, man afdalu nas fi hadhihi al-umma? Akasema Abu Bakar. Yani ni nani mtu bora katika umma huu? Hii ni riwaya ambayo anazungumza Ali mwenyewe. Yani kijana wa Ali alimuuliza baba yake ambaye ni Ali radhiallahu anhu. Yani hapa anachotaka kuthibitisha ni kwamba, au Sheikh Ibn Baz rahimahullah anataka kuthibitisha vile vile kwamba hata Ali radhiallahu anhu naye anamtambua Abubakari kwamba ni mtu bora katika umma tena zaidi yake. Ndipo pale kijana wa Ali radhiallahu anhu Muhammad bin Ali alipomuuliza baba yake, ya abatahu, ewe baba yangu mtukufu, ni nani mtu bora katika umma huu? Akasema Abubakari. Akamwambia thumma man? Akasema Umar radhiallahu anhuma, kisha Umar. Sasa angalia hawa jamaa wapuuzi kabisa, si wapumbavu, yani unakosa, sisi hatujui kutukana, lakini nafikiri sijui kuna sifa gani mbaya unaweza ukawapa kwa kuwadhalilisha watukufu hawa. Abu Bakr radhiallahu anhu siku moja Mtume alayhi salatu wassalam, ilitokea magomvi katika moja ya makabila ambaye ananasibishwa na Abdurrahman bin Aufi katika kabila la upande wao. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam zilimfikia habari hizo, akamwambia Bilali, mimi nakwenda kusuluhisha huo ugomvi. Kwa hiyo wewe Bilali, nikichelewa, ilikuwa ni asri ndio itaingia, nikichelewa utamwambia, utaadhini kwanza, kisha utamwambia Abubakar aswalishe. Utaadhini kisha utaqimu, utamwambia Abubakar aswalishe. Kisha ni kweli asri mpaka inaingia, Mtume alayhi salatu wasalam hajafika. Abubakar akatangulia kuswalisha. Wakati anaswalisha hajamaliza rakaa, Mtume alayhi salatu wasalam akawa amewasili. Kana yashuku asufuf, akawa anazikata safu, anaenda mpaka akafika nyuma ya Abubakar. Maswahaba kwa taharuki, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam ndo imam, wakawa wanasema subhanallah subhanallah. Unajua unapomtanabaisha imam jambo kwa wanaume, atasbihu linnisa, atasbihu lirijali watasfiqu linnisa, kwamba kusema subhanallah ni kwa wanaume kumtanabaisha imam, lakini atasfiqu kupiga makofi ni kwa wanawake. Lakini siku hiyo mpaka maswahaba wakawa wanapiga makofi, yani Abubakari ageuke amuone Mtume alayhi salatu wasalam ili ampishe aswalishe. Naam, Abubakari alikuwa kana la yaltafit, alikuwa hageuki anapoingia katika swala, lakini alivyoona tahadhari zinazidi akageuka. Juzu mara nyingine kugeuka itakapokuwa inabidi. Akageuka, alivyogeuka akamwona Mtume alayhi salatu wasalam nyuma yake. Kisha Abubakari akawa anarudi nyuma kumpisha Mtume alayhi salatu wasalam atangulie. Mtume alayhi salatu wasalam akamwashiria imdhi, endelea endelea Abubakari kuswalisha, akamwashiria kwa ishara. Angalia Abubakari, Mtume alayhi salatu wasalam anaswali nyuma ya Abubakar. Abubakari kabla ya kwenda kuendelea na rakaa akasimama kwanza akasema alhamdulillah ndani ya swala, akasema alhamdulillah, kisha akaendelea kuswalisha mpaka akamaliza. Sasa huyu mtu ambaye Mtume alayhi salatu wasalam kaswali nyuma yake, anakuja mtu mjinga tu, yani mtu wa ajabu ajabu.
Anakuja kusema kwamba Abubakari ni kafiri, yani kafiri anaswali, yani anamswalisha Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo habari za hawa watu ni nzito na ni nyingi za kheri kuelezea utukufu wao. Kwa hiyo nilipenda tu kuweka mudakhala huu au siwezi kuita kama ni taaliki mara nyingine, lakini ala kullin vyovyote itakavyokuwa, nilipenda kuongezea kipengele hicho cha kuzungumzia kwamba vile vile wanachuoni wa zama hizi Sheikh Ibn Baz naye amezungumzia masala haya, kuzungumzia utukufu wa mabwana hawa watukufu kabisa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.